Ni wakati mwingine nikukaribisha katika YouTube channel yangu ambayo inahusika na masuala ya kukuletea sayansi halisi ya lishe. Kama ni mara yako ya kwanza kuview channel yangu, please usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Lengo ni kupata taarifa pindi ninapokuletea video zangu mpya. Leo naangazia juu ya shutuma ambazo watu wengi wamekuwa wakiyapatia maharage kwamba kila maharage kama una matatizo kama ya masuala ya madonda ya tumbo, viungulia, masuala ya gesi, basi yatakusumbua, kwa maana kwamba maharage yamekuwa yakitumiwa kama shetani. Sasa je, ni kweli ama sio kweli? Na kama ni kweli, sayansi yenyewe inasemaje? Uhalisia ni upi? Na kwa nini kuna watu ambao wanakula maharage na hawapati shida yoyote? Kwa nini watu wa vijijini wanakula sana maharage lakini hakuna shida yoyote? Na ni wapi ambapo watu wanaelewa tofauti sayansi ya lishe? Naomba tukwende sambamba katika video hii ambayo ni part ya pili ya masuala ya maharage. Wataalamu wengi wamekuwa wakisema kwamba maharage ina kemikali ambazo huwa zinazuia ufyonzaji wa madini ya chuma, zinasababisha masuala ya inflammation kwenye utumbo. Wengi wameenda mbali zaidi kusema kwamba maharage yanakuja kuchochea hata masuala ya kansa kwa sababu ya uwepo wa hizo kemikali ambazo kemikali hizo zenyewe ni masuala ya phytic acid na masuala ya lectins. Wakaenda akasema tena kingine cha pili ni kwamba maharage yana vitu kama fibers na wanga nyingine ambazo hazimengenywa ambazo hizo baadaye zikichachishwa na bakteria zinaleta masuala ya gesi. Nikufahamishe, nikianza na pointi yao ya kwanza, masuala ya vitu ambavyo vinazuia ufyonzaji wa virutubisho ambayo tunaita ni anti-nutrients, ambayo namba moja ni phytic acid. Phytic acid kwa mujibu wa baadhi ya tafiti chache wamekuwa wakisema kwamba ina uwezo wa kushikilia madini kama chuma, madini ya zinki, madini ya calcium yasiweze kufyonzwa. Na japokuwa wataalamu wamekuwa wakisema kwamba tabia hiyo inaweza ikapelekea watu wengi kuwa kwenye hatari ya kuwa na upungufu wa virutubisho. Uhalisia ni upi? Ni kwamba kwanza ni kufahamisha habari za phytic acid. Phytic acid, madini ya phosphorus kwenye mmea huwa haihifadhiwi kama phosphorus, inahifadhiwa kama phytic acid ama phytate. Kwenye vyakula vingine kama nyama, maziwa, mayai, madini ya phosphorus huwa haifadhiwi kama phosphorus bali yanahifadhiwa kama phosphate. Kwa mujibu wa mwandishi wa kitabu hiki mnachokiona ambacho ni How Not to Die, amesema kwamba masuala ya phosphate ambayo ni madini ya phosphorus yaliyo kwenye masuala ya wanyama yako lingine ya matatizo mbalimbali ikiwemo masuala ya kansa. Lakini madini ya phosphorus yaliyo kwenye mmea ambayo ndio phytic acid yana faida mbalimbali. Phytic acid inahitajika. Kwa mfano, katika baadhi ya tafiti wamesema kwamba phytate inakuwa kusaidia katika kuzuia masuala ya kansa. Kwa ni kinyume na vile ambavyo wanasema. Phytate imedhibitiwa kuzuia kansa ya utumbo mpana kama kwenye tafiti hii, kwa sababu tu ya uwezo wenyewe kushikilia madini ya chuma ambayo tunaita kwamba ni heme iron. Kuna madini ya chuma design mbili, non heme na heme iron. Heme iron inapatikana kwenye vyakula kama nyama, maziwa na vyakula vingine kutokana na wanyama. Wakati madini ya non heme iron haya ni kwamba yanapatikana kwenye mmea, haya madini ya chuma na hayana shida yoyote. Sasa ukiangalia hivyo ni kwamba tafiti zinazidi kutuambia clear kwamba madini ya chuma haya, uwepo wa phytic acid hizi zinaweza kushikilia madini haya ambayo kwamba yaongeza kwa namna moja au nyingine kupelekea masuala ya kansa. Ukija kuangalia pia phytic acid katika baadhi ya experiment kama tafiti inavyosema kwamba inasaidia kulinda zile protini ambazo zimeunda seli za utumbo. Hatimaye ile imekuja kusema kwa wameendelea kusema kwamba phytic acid inakuja kuzuia utumbo kuweza kupata madonda ya tumbo au mtu kupata madonda ya tumbo kwa sababu ya matumizi ya dawa kama aspirin na masuala ya ibuprofen, kwa mujibu wa tafiti yao hii. Conclusion yao kaendelea kusema kwamba phytic acid ni muhimu sana katika kuweza kuzuia madonda ya tumbo kwa sababu ina cytoprotective power, kwa maana kwamba inalinda ule ukuta wa seli za utumbo. Hakuishia hapo, tafiti nyingine ikaja ikaangazia juu ya phytic acid kwamba inakuja kusaidia kucontrol kiwango cha mafuta mabovu hususan ni LDL cholesterol, kwamba unapokuwa umekula vitu kama maharage, kwa sababu ya uwepo wa phytic acid, basi inasaidia katika kushusha kiwango cha cholesterol kama ambavyo katika tafiti hii inasema. Tafiti nyingine akasema wazi, ambayo ilikuwa ni jaribio imefanyika kwa panya ambayo ilikuwa na tatizo la kisukari, ni kwamba walipopatia ile zile phytic acid, basi iliweza kushusha kiwango cha cholesterol. Unaweza kaona kwamba uwepo wa phytic acid basi inafanya maharage bado kuwa valuable, kuwa na thamani katika kuleta afya ya mwanadamu. Kwa maharage sio shetani, bali ni shujaa. Issue ya lectin.
Lectins ambazo wamekuwa wanasema pia zina bind masuala ya madini, inazuia, lakini pia inajishiza kwenye utumbo, kusababisha masuala ya inflammation. Je, ni kweli? Ni kufahamishe kitu kimoja kwamba lectins kwanza ni kundi la proteins, sio protini moja, ni kundi la proteins, kwa sababu hata ile gluten iliyopo kwenye masuala ya ngano ile nayo pia ni lectins. Na sifa ya lectins hizi ni kwamba huwa zinashikilia carbohydrate, zinashikilia wanga isiweze kufyonzwa. Lakini pia lectins hizi na sifa nyingine ni kwamba huwa hazimengenywi, yani kwamba kwenye hata acid yenyewe haiwezi kuimengenya zile lectins, kwa huwa zinapita. Sasa wanaokuja kuzungumza kwamba inasababisha masuala ya inflammation na vitu vingine, ni kufahamisha kwamba lectins ni muhimu. Lectins zinapatikana kwenye vyakula vyote kutokana vya mmea na imesheheni sana kwenye vitu kama jamii ya kunde. Lectins ambayo ni active ndio huwa inashikilia madini ya chuma, na lectins ambayo ni active ndio ambayo inasababisha matatizo ambayo wao wanayataja, na lectins ambazo ni active zinapatikana kwenye vyakula ambavyo havijapikwa. Sasa swali linalobakia kwamba nani ambaye anakula maharage ambayo hajapikwa? Inabaki ni swali ambalo kwamba unaweza kujiuliza ukapata majibu kwamba hakuna mtu ambaye anakula maharage ambayo hajapikwa. Lectins kwa mujibu wa Harvard School of Public Health katika website yao wanaendelea kusema kwamba ile tabia yenyewe kushikilia wanga huwa basi inapunguza umeng'enyaji wa vyakula vya wanga, ambayo hii inakuja kusaidia kwa wagonjwa wa sukari, kwa maana kwamba inazuia sukari kuweza kupanda kirahisi. Lectins hizi imekuja kuonekana katika tafiti hii kwamba inaweza kutumika kama katika matibabu ya masuala ya kansa, kwa sababu tu yenyewe ina uwezo wa kusababisha zile seli za kansa kufa. Na katika tafiti nyingine hii bado waendelea kusema kwamba lectins ilikuwa na faida kubwa sana katika matibabu ya kansa, kwa sababu ilikuwa na uwezo kuchangia zile seli za kansa kufa. Sasa mtu anapokuja kuambia kwamba ukwepe lectins, ukwepe kula maharage kwa sababu inasababisha masuala ya kansa, ni opposite kwa mujibu wa tafiti zilizopo, na hiyo ndio science halisi. Nikija kwenye pointi ambayo imebakia ambayo ni masuala ya vyakula vingine, uwepo wa fibers na wanga mwingine ambazo hazimengenywi, ambazo bakteria wakizimengenya basi inaleta masuala ya gesi. Ni kufahamisha kwamba kwanza mmeng'enyo ambao una afya njema umekaliwa na bakteria wazuri, na mmeng'enyo ambao una shida, ambao ndio una masuala ya gesi, watu wana constipation, kwa maana kwamba hawapati choo vizuri, wanaviungulia, manake huu mmeng'enyo mara nyingi unakuwa umekaliwa na bakteria wabaya. Bakteria kama viumbe hai wengine wanahitaji chakula ili waweze kusurvive. Chakula kwa ajili ya bakteria wazuri ni fibers na wanga nyingine ambazo hazimengenywi. Na vyakula ambavyo havina fibers huwa ni vyakula maalum kwa ajili ya bakteria wabaya. Kwa mfano, katika tafiti hii ambapo haikuja kuangazia juu ya uhusiano uliopo kati ya masuala ya vyakula au ulaji wa vyakula ambavyo unabadilisha bakteria katika mmeng'enyo, walikuja kusema wazi ile vyakula ambavyo vimesheheni vyakula kutokana na wanyama kama nyama, maziwa, mayai, ni kwamba vilipunguza bakteria wazuri na vikaongeza bakteria wabaya ambao pia wanahusiana na masuala ya magonjwa. Ni kwa nini? Kwa sababu vyakula vitokanavyo na wanyama havina fibers. Kwa hiyo unapokuwa vyakula ambavyo havina fibers, maana yake unaongeza bakteria wabaya na unapunguza bakteria wazuri. Bakteria wabaya hawa ndio wanakuja kuchachisha vyakula na kuja kusababisha masuala ya gesi, masuala ya viungulia na vitu vingine, na kusababisha masuala ya inflammation. Kwa tafasiri hiyo, ukija kuangalia tafiti nyingine ambayo kuja kuangazia juu ya ulaji wa kivegetarian, vegan diet, ambayo ni ulaji wa vyakula vitokanavyo na mmea, ni walikuja kuona wazi kwamba walaji wale wote ambao wanakula vyakula vitokanavyo na mmea walikuwa na bakteria wengi wazuri na bakteria wabaya wachache. Hii ni kwa sababu tu kwamba vyakula vitokanavyo na mmea ndio vimesheheni fibers na hizi aina ya wanga ambazo hazimengenywi ambavyo ni maalum kwa ajili ya bakteria wazuri. Sasa basi, kwa mujibu wa kitabu hiki ambavyo ni The Fiber Fuels ambayo imeandikwa na Dr. Willy B ambaye ni daktari bingwa wa matatizo ya mmeng'enyo, anaenda kusema ili uweze kufiksi matatizo ya mmeng'enyo ni cha kwanza unahitaji fibers, na cha pili ni kwamba unahitaji kula vyakula vya mmea aina tofauti tofauti. Kwa nini vyakula vya mmea vya aina tofauti tofauti? Ni kwa sababu vyakula hivi ni kwamba vina fibers wa aina tofauti tofauti, ambaye hawa kila fibers inakuwa ina feed, inakuwa ni chakula maalum kwa ajili ya bakteria wa aina fulani. Kwa hiyo unapokuwa umekula vyakula vya aina tofauti tofauti na kujikuta una bakteria wa aina mbalimbali ambao wana protective power, wanaweza kulinda utumbo wako vizuri. Kwa tafasiri hiyo, vipi kwa wale wote ambao wanashauriwa kukwepa baadhi ya vyakula? Kwa mfano wenye madonda ya tumbo wanaambiwa wasile nyanya, wasile maharage na vyakula vingine ambavyo vina gluten. Ni kwamba kwa mujibu wa the Fiber Fuels, kitabu hiki wanasema kwamba kwa mfano watu ambao waliweza kukwepa vyakula ambavyo vina gluten, protein aina gluten, kwa mfano kama ngano, ni kwamba watu hao waliweza kupunguza bakteria wazuri na kuongeza bakteria wabaya. Hii ilikuwa ni kwa watu ambao hawana tatizo la gluten. Kwa sababu kuna kundi la watu ambao wana tatizo la gluten ambao wengi wana tatizo hili la celiac disease. Hawa ni kweli lazima wakwepe, lakini wale wengi ambao hawana shida hiyo hawana sababu ya kukwepa vyakula kama ngano ambavyo vimesheheni gluten. Kwa hiyo kukwepa lectins nayo pia huwa ni tatizo, na unapoondoa vyakula hivi moja kwa moja kama maharage, ni kwamba unapunguza bakteria wazuri na kuongeza bakteria wabaya. Kwa hiyo hii swala la elimination diet, milo ya kuondoa baadhi ya vyakula moja kwa moja hususan vitokanavyo na mmea, ni kwamba ni tatizo kwenye mmeng'enyo. Kwa leo nihitaji kufahamisha hayo. Kuna kipengele cha tatu kwa wale watu wenye matatizo ya kansa na matatizo mengine, matatizo ya moyo. Nitaweza kufahamisha kwa nini inahitajika kula vitu kama jamii ya kunde kama maharage kwa lengo kujinasua na matatizo hayo. Tunaona kwenye kipindi kingine kijacho. Kwa leo naisha hapa, niseme kwa heri.